Umemfahamu mchezaji raia wa Ghana Bernard Morrison ambaye alishawahi kuhudumu katika vilabu vyetu hapa nchini kama vile Yanga pamoja na Simba kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa yeye amelitupia lawama jeshi la polisi nchini kwa baadhi ya watumishi wake kutokuwa na uaminifu kazini. Sasa katika maandishi yake kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao sasa hivi ni X, Morrison ameandika: nimekuwa katika nchi hii yenye amani kwa miaka kadhaa sasa na nilikutana na watu wengi wazuri, lakini sote tunajua kuna wengi huwa wanafanya opposite na wengine wanaenda kinyume. Kuna baadhi ya polisi wanaofanya kazi kwenye kituo cha Mbweni ni corrupt kabisa na hawasaidii watu wenye shida. Na utakumbuka vyema kabisa kwamba mchezaji Bernard Morrison yupo nchini kwa masuala ya kitibabu baada ya kurejea tena. Sasa hebu tutazamie comment za watu zimeendaje, kwa sababu wapo walio comment kusema kwamba mwambieni Morrison meza anayoitingisha ina vinywaji vya gharama sana, kwa sababu Morrison ameamua kuongelea masuala ya rushwa ambazo zimekuwa zikiendelea. Anasema yeye ameshuhudia katika kituo hicho cha Mbweni kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi pale hawako honest na kazi yao na hawasaidii watu wenye shida. Sasa yuko mwingine anasema kwamba polisi wako honest sana, so lawama zako hazina mashiko. Mwingine akamuita mara tatu Morrison, Morrison, Morrison. Aya, hii ni bongo. So na wengine wakimshauri kwamba bwana raia wa Ghana, so fanya kama unakaa kimya kwa sababu mwisho wa siku utapotezwa au usiongelee mambo yetu ya jamii. Wengine wakisema kwamba hebu chukua uraia wa Tanzania kwa sababu ni kama unaongelea vitu nyeti vya Tanzania. So hayo ndio yaliyozuka baada ya Bernard Morrison kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter huko X ujumbe huo mkubwa akitupia lawama kubwa kwa polisi pale Mbweni. Mengi tutaendelea kuyafahamu, cha kufanya ni kitu kimoja, endelea kustick na sisi kwa ajili ya kufahamu vile vyote ambavyo vinaendelea nchini na nje ya nchi, si ndivyo? So stick na sisi CFM Tanzania YouTube na Instagram, lakini 103.3 pale Dodoma. Fanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.